What's your poison?
Kumbe dada alikuwa anammezea mate. Alizani kwamba Crane anataka kuuza lugha.
He drinks like a monk. So who the hell are you anyway?
Crane, Chungbingo Crane.
Call me Big.
Crane.
Bingo.
Nafurahi kukuona Bingo.
You broke my tables and my chairs.
Umevunja viti vyangu pamoja na meza zangu. Nataka uzilipe.
Yours in Shanghai.
Ndipo utakapoweza kukaa katika Shanghai.
Dance, piano player?
Sasa utafanya kitu gani cha kuweza kulipa pesa? Unaweza kulipa vitu vyangu na meza zangu?
Well, somebody's got to pay for all this.
Au kama huwezi kulipa kuna njia nyingine, kwa sababu tunakuona kwamba una uwezo wa kupigana wewe. Kulikuwa na mashindano ya kupambana ya kipigo. Watu wanapigana na wekwa fedha, unapata pesa ya kutosha. Hii alipoingizwa moja kwa moja Crane kupambana aweze kupata pesa ya kuweza kulipa viti pamoja na meza.
Pawn to queen 4.
Ni Crane anayefanya mavituzi. Ushindi ni White Crane. Hadi anaendelea kutoa dozi. Hadi mwingine akuje. Vikaja vingine yenye machachari. Bwana mdogo, tulia hapo. Amenivuta kale. Piga kadondoka chini. 2, 3, 4. Inuka. Bwana mdogo mkono umevunjwa. Wameutegua, wameangalia nyuma. Alifika. Akautega, akarudisha. Paka chako. Mkono ukarudi kwenye usawa. Usirudie tena.
Almost met your ancestors.
Usirudie tena mbuzi. Mimi sikuja hapa kufanya mchezo. Sichezi na vitoto vidogo vidogo. Ajaji. Mbona ni pale? Kijana mmoja mkali sana. Anaweza kumzidi hata bodyguard wako. Ndipo aliposimama moja kwa moja kijogoo Rangai. Alikuwa anaaminika sana kwa sababu yeye ndiye alikuwa mlinzi wa sehemu hiyo, vile alikuwa anamlinda hata Bingo.
This one is not going to be.
Huyo amekuja huyo. Angalie kwa makini bwana Crane. Hiyo ngoja nimvulie koti. Huyu anafaa nivue koti ije nimchwekeze. Je nkuboigoze. Je nkunyaze nkali.
White Crane.
Crane.
You do not die.
Najua kabisa umekuja kuja kupambana na mie.
Yeah.
Ndio. Ambia watu washangilie. Mimi wao wananiita Kioma. Mimi wananiita Crane. Kioma na Crane sasa zinapigwa. Yaani masho namshangilia Crane. Mwanzoni mwanzoni alionekana kama anataka kuzidiwa. Baadaye alikusanya nguvu. Kuna kambana. Kijogoo akawa na jamba ovyo. Mlinzi gani huyo? Mlinzi gani huyo una jamba ovyo? Hey. Utapika damu ilikuwa imechanganyika na chipsi. Kumbe wote baada ya kuona kijogoo ambaye alikuwa anaaminika sana Mr. Kioma amepigwa kirahisi, ibaki kimya. Bingo hakuamini. Hey. Hata Kioma amepigwa.
I will off now.
Pesa iliandaliwa.
Toad, what are you doing here? I told you not to come here.
Nikwambia usije hapa mkuja kufanya nini? Unajua mimi kwamba nakuja kupata changu hapa. Nigawie fedha yangu mimi niondoke.
He's very effective.
Unajua kabisa kwamba mimi ndiye ninayeruhusu mapambano haya.
Whose man is he?
I don't know anything about him.
Mimi sijui kuhusu yeye.
Just
Sijui kaingia ingiaje kwenye ukumbi huu.
appeared.
Find
Ndiye kumbuka ndiye aliyemtandika Kioma.
him become a problem for the resistance. Tell me, does he know he killed one of Khan's men tonight?
Lakini kwa vile mimi nimeshapata haki yangu, mambo ya Kioma, mambo ya kijiwe, mambo ya mbuzi, shauri yenu.
Perhaps not. Probably him before he gets it.
Kama mnataka mtumie, mtamtumia nyinyi.
Tonight. Here. Now.
You'll think of something. We cannot fail this time.
Safari hii hatuwezi tukawa tunashindwa na watu wanaokuja wanawashinda wazalendo.
This wants Khan dead.
Tutajaribu kutafuta kila mbinu aweze kushindwa. Basi katika sehemu hii aliyekuwa anatawala eneo hilo,
I dropped a few hundred for you on the last fight.
nataka nikupe kwanza pesa yako hii hapa. Dola za kutosha. Tena vijana nao wanataka kuvamia katika njia hiyo. Akishoka. Kamnasa mlinzi mmoja. Sasa vurugu pale nje. Kundi ambalo limeingia katika eneo hilo lilikuwa linapenda sana kutumia vishoka. Kilichomfurahisha moja kwa moja bwana Langa Choye kuona kile kishoka ambacho kilitupwa Bingo akiwa anaangalia, Crane aliweza kudaka kiutamu utamu.
Home sweet home.
Akasevu kisanga.
Oh, Whiskey, hello. You guys should have gone out the front door. Hi, baby.
You can stay here tonight.
Ilikuwa ni Bingo sasa akiwa Jan Marshall vile vile akiwepo Crane.
That's it. Got one stray. It's not a damn Oh, words to the wise. These walls have.
Bidi kuja kupumzika katika eneo hili.
As long as they don't have eyes, I gotta take a hot bath.
Sio na matatizo katika jengo letu. Na kila chumba mimi naingia chumbani huku, ninyi mnajua mtaingia wapi.
It's complicated. So, do you know whose life you saved tonight?
Najua unayemsaidia ni nani?
Yours.
Does it matter?
Hakuna chochote ambacho najalisha mimi. Mambo ya kawaida tu.
Huh. Good Scotch.
Pombe gani?
It was Khan.
Ni pombe inaitwa Montai ya Kichina.
I know of Khan.
If you know of him, you would allow him to die tonight.
Ilikuwa inaitwa Kaa. Nataka usiku amalizwe.
It will be when I say it will be.
Mimi nitakalosema ndilo ambalo litatokea. Kama nikisema amalizwe anamalizwa, kama nikisema asimalizwe basi. Bingo pamoja na yeye mwenyewe alikuwa anajiamini katika mapambano. Alikuwa anamuogopa sana David Carradine aliyecheza kama Crane.
For no one.
Oh, everybody works for someone.
Wewe unapowaona watu hapa, nadhani kila mmoja anafanya kazi kwa ajili ya mwingine.
It seems that you have prophecy correct.
Wakati wa macho Jenny anachungulia, anasikiliza mazungumzo gani anaongea.
It is well known that Khan believes he can only be killed by a Wudang. You have seen his bodyguards. Russian, Persian, Indian.
Ndio maana nyingi sana watu tunapenda kuchukua mabodyguard kutoka Russia, kutoka India, kutoka Pakistan
I offend you, Crane?
mpaka kwenye sehemu ya Ukraine. Wewe unaonekana kama mtu wa Ukraine wewe.
Lives up the weaknesses of men in a den.
Mimi sikuja hapa kwa ajili ya kazi kama hizo.
Know me?
Nikipenda nitumike katika kazi hizo, naweza nikaamua mwenyewe kufanya kazi hizo.
From nothing. I have Khan on one side and Hoggins on the other, and the resistance to answer to. You understand?
The resistance.
Two.
Zungumzie kuhusu nini?
It's just as ruthless as any of them.
Kuhusu kizuizi? Kwani nimekuzuia nini?
I work for no one.
Mimi sifanyi kazi kwa ajili ya mtu yeyote. Mimi ni Bingo.
So,
Nafanya kazi ninapoamua mimi mwenyewe.
why didn't you kill Khan?
Kwa nini kani kumuua?
Promise to someone.
Kuja kwa ajili ya kuua.
Ndio maana nilimbana tu akatapika moja kwa moja chips. Lakini ningetaka kumuua ningemuua pale pale kwenye meza.
Up to something big. Real big.
Tunapenda sasa sana sisi mapambano ya kupiga na kuua.
Kill him until we find out.
Kama ukuweza kumaliza kaa, unaweza kupata matatizo. Kaa, kumbuka jina alikuwa analitumia vile vile ndiye kijogoo.
For now.
Taarifa za ujio wa Crane ilimtia sana mashaka Tainake. Kiti kilikuwa kikaliki, anahangaika hangaika huku na huku. Mlinzi wake kaa kazidiwa. Sasa anatafuta afanye kitu gani?
Hello, Peter.
Bwana mdogo alikuwa anaitwa Peter. Yeye alikuwa ametekwa moja kwa moja na Wajapani akiwa anafanya kazi katika kiwanda cha madawa ya kulevya. Alikuwa ni mtaalamu wa mambo ya madawa, kuchanganya madawa mbalimbali.
Well, it's almost ready to start.
Well, I hope this is true.
Well, yes.
Good, good. And of course, be lethal.
Tumetengeneza kazi dawa nzuri. Zina uwezo wa kuua.
I promise. So?
Nataka niue?
So you brought it?
Kuua mtu mimi?
You mean, this?
Tengeneza dawa hii.
It's empty.
Of course.
Tengeneza dawa ambayo itatoa sumu.
Only at the end of the day.
No!
Hapana.
End of the day so that you may sleep.
Oh, I can't. I can't now.
Sleep?
Changanye.
Demons, in total peace, without memories.
No. No!
Mimi sitaki kutengeneza dawa ya kuua watu.
Promise!
Niliahidi kwamba sitatengeneza dawa za kuua watu.
And you didn't!
Tengeneza dawa ambazo zitakuwa msaada kwa binadamu. Mimi sikuja kuua watu hapa. Pamoja kama niko gerezani.
You said, I want to see her.
Siwezi nikatengeneza mimi. Pamoja na yote haya alikuwa tayari ameshachanganya dawa moja. Alijua kama dawa hiyo wataitumia katika kuua. Na kweli waliichukua ile dawa na kwenda kuifanyia majaribio kwa wafungwa.
Crane?
Crane, uko huku?
Yeah.
Niko hapa napumzika. Mbona hukuja chumbani kwangu? Hapana. Mimi kawaida yangu napenda nipumzike peke yangu.
He was 22. Just got his chemistry.
Naona watu matatizo makubwa.
They drafted him. The army put him to work making gas.
Sasa naangalia sijui nifanye kitu gani.
Kind that kills people.
Unaweza ukanisaidia?
He was never the same.
Crane, naomba msaada wako.
Every night.
Why come to Shanghai?
Ufanye kitu gani?
I thought it would do him some good to see the world. He decided on the Pacific. And he worked his way
Mimi pamoja kwamba naniona niko katika maeneo haya, nalazimishwa
through. From his postcards and his letters, he seemed to be doing better, you know.
kwa watu
I don't know.
natengeneza madawa.
I really want to know.
Na hii picha nimekuonyesha ya mdogo wangu anaitwa Peter.
I want to be okay. I just want to take care of him.
Wamemfunga, wanataka wamuue.
Can I just be still with you for a little while?
Sasa sijui nifanye kitu gani.
Of course.
Crane, unaweza ukanisaidia vipi? Naahidi nitajitahidi nikusaidie. Pamoja na masikitiko makubwa aliyokuwa nayo Jane Masha, imbidi kwa shingo upande aende kushiriki moja kwa moja katika muziki.
Watu wanapoingia katika ukumbi huo, kile wanakuwa nyapinyapi,
It should be.
I was hoping
wanakubeba na kukutupa nje mabauza.
business would be with you.
Nini?
Do not ever talk about business.
Unajua kitu gani kinachotendeka hapa?
Yes, absolutely.
Kwani kuna nini?
Positively.
Si bwana yule naye anataka kuja kuingia ndani humu?
Hey, it looks like Khan wants to see you.
Kaa inawezekana kama ameingia hapa.
Very nice. Apparently you've gotten a new tailor since last we met.
Unajua kabisa umeingia humu ndani, wameshakuambia kwamba mimi ni nani.
Miss in rewarding you for doing what my bodyguards could not.
Mimi ningependa uwe ni mmoja wapo kati ya mabodyguard wangu.
I want for nothing.
Well, as you can see, more than enough.
Sijui kama nitafanya kazi. Huwezi ukakataa kazi ambayo nimekupa mimi.
But without a weapon,
Hii kazi unapoikubali ndio usalama wako.
There are more men of honor in the world.
Unajua kabisa maadui mbalimbali wananitafuta hata mimi mwenyewe.
these come from, they are
Unapokuwa unanilinda mimi, unakuwa na usalama maradufu.
It is also said you get what you pay for.
Unajua nitalipwa pesa nzuri,
pay very well. Perhaps I could use
lakini ujue vile vile kwamba nitakapokuwa katika ulinzi wa kulinda wewe nakuwa kwenye matatizo makubwa.
my humble.
Hakuna matatizo utakayoyapata. Nakubali kazi hiyo kishingo upande, ingawa nilikuwa sipendi kufanya kazi hiyo. Aliingia sasa Jane Marshall.
Whispering
Alikuwa anaaminika sana katika kuimba nyimbo nzuri.
me, whispering so no one can hear me. Each little whisper seems to cheer me.
He is in love with
You know
Anaimba huku anagusagusa madawa ya kulevya.
You think so, huh?
Kwamba madawa ya kulevya ni mabaya.
what you
Bosi anachukia anapoimba namna hiyo, kwa sababu hata lile ua aliloshika limetokana na maua ya madawa ya kulevya.
whisper, never leave. Whispering why you'll never greet me. Whisper and say that you'll believe me. Whispering, I love you.
Kule kijijini watu wanaendelea moja kwa moja na shughuli mbalimbali.
Want to go to Shanghai?
Bwana mdogo Bai akiwa na mdogo wake Lian hao wanaendelea na kazi.
Don't test my patience.
Kumbuka kijiji sasa kilikuwa kimeshaingia mikononi mwa wakoloni.
My way.
I'll tolerate this no longer.
Many resist, burn their poppy fields, only to die. It seems useless now.
Vitaki haraka vitu vya namna hii, vinataka maandalizi ya kutosha.
Left to fight.
Your daughter is exceptionally fine.
Naonekana kwamba mwanao anataka kufanya mambo ya kinyume kinyume huyu.
I will have a
Master Crane has forsaken us. I will not. I am a Wudang.
Unasema nini? Unamchokozea nini dada yangu?
Wait!
Wewe usinishike. Mimi wa kuguswa gusa unasema mimi changu. Bwana mdogo. Kupulizia bangi unasemaje?
Mind your
Mimi nitamchukua dada yako utake usitake. Mchukua nani? Mwa kisu. Yupo pale pale. Bwana mdogo Bai nilipoanza kuwashughulikia. Nachua mshale. Akamama. Enda kumnasa moja kwa moja kwenye kifua, ukatokea kwenye rutigongo. Ifika nyampara. Ongezea mshale mwingine. Unalinda nini wewe?
Ndio kunapigwa. Chukua ile maiti wakaifunga moja kwa moja. Ipeleke Shanghai. Kafunga kwenye troli. Kuamrisha ipelekwe Shanghai. Wananchi sasa wanashikishwa bomba. Wadino umempiga askari. Nyampara wao. White Crane alikuwa tayari ameshakubali kuwa bodyguard. Bosi mkuu. Mnafanya kazi zenu bila kuangalia utaratibu. Na wakati mwingine naweza nikaamua kuwapunguzia mishahara, nikawapa mishahara robo.
Good side. You won't regret it, I can tell you.
I'm sure I won't.
Hawa unaowaona tumewafunga. Wamekuwa ni watovu wa nidhamu. Bosi mkuu yeye anaendelea na mazoezi.
Crane. I'm pleased.
I am honored.
Show Mr. Crane to his room.
Mr. Crane, hiki chumba anachokiona hapa ni chumba cha mazoezi makali.
Will be provided.
Nadhani vifaa vyote ambavyo vimepandikizwa katika chumba hiki unavimanya. Hakuna hata kimoja usichokijua. Farasi ilikuwa tayari imefika Shanghai. Wewe bwana mdogo, jambo? Hali yako? Hey. Mua. Hey. Mua mlinzi huyu.
Arrived.
Wale wananchi.
Yes, French 75s. Best there is. Just 75. But I mean, they practically won the Great War, you know. Well, along with the Brits, naturally. A bit of help from the Yanks, perhaps.
Kazi ambayo tunafanya katika sehemu hii inaleta utajiri mkubwa.
They'll never know what.
Na hatuwezi hata siku moja tukaacha kazi za namna hii. Tutaacha kazi hizi, tutakula wapi?
Occasion. We'll talk business.
Hata serikali inatujua kwamba sisi ni wafanyabiashara mashuhuri wa madawa ya kulevya.
Appropriate.
Tuna mashamba, vile vile tunasafirisha madawa kuyapeleka nje. Mambo yote hayo wakati anazungumzwa, White Crane alikuwa anaweza kusikia kwa makini. Alikuwa amejipandikiza na kuingia katika eneo hilo kwa makusudi.
Mr. Khan.
Ikifika siku na yeye hawezi kukomesha vitu vya namna hiyo ambavyo ni vibaya, hasa biashara haramu ya madawa ya kulevya.
And Mike. And me.
Misheni nyingine aliyokuwa nayo White Crane ilikuwa ni ya kuhakikisha kwamba Peter mdogo wake na Jane Marshall anaweza kuachiwa.
To impose no indulgence.
Kama ni kuachiwa kwa mazungumzo sawa, kama ni 210 sawa.
Approval.
It's like being back in jolly old.
Well, have some more.
I couldn't even.
Unapata mlo.
Man, I just.
Najua kabisa mimi umeniweka hapa.
One can't.
Bwana, ninapokuwa nakusemesha usile namna hiyo bwana.
Well,
Ninakula nishibe ndipo ninapokuwa na nguvu za kuongoza. Umeleta nini? Leo mimi sili chura leo. Peleka huko. Ngoja.
American
Kula vyakula vingine. Nakula vyakula vya mataifa mbalimbali mimi.
on the gas, any problem?
Niweze kuwa na nguvu.
Oh, pardon.
Jisikia kwamba sasa chakula kimefika moja kwa moja kwenye mundanki.
Good.
Karibu na small bowels.
Let's talk business.
Kwa namna gani? Simame twende pale tukaongee. Bosi ananiita tukaongee baada ya kuwa nimeshiba. Jitu linakula sana hivi. Vipi? Pumbavu. Nichoma kwenye tumbo. Akalichana. Nilivyokula vyote. Vikamwagika chini. Hizi gani huyu? Anakula bila nidhamu. Huwezi kufukuza hata mtu kumkimbiza kama amepata matatizo. Kisha pata mlinzi mwingine. Auza madawa ya kulevya katika sehemu mbalimbali duniani huwa wanatoa adhabu za hapo kwa papo. Instant punishment.
You're a mystery, Crane.
Wewe ni Crane.
I myself come from a long line of swordsmen, so I can appreciate
Mimi ninajua kabisa umefika katika eneo hili, wamesha kujulisha kwamba mimi napenda watu wanaojituma, napenda watu wanaoweza kufundisha kung fu.
amazing kung fu skills.
Na nimesikia kwamba wewe ni mtaalamu mzuri sana wa kung fu.
Three.
Ni kweli.
Missionary.
Ulioambiwa
Very sweet people.
na ukweli, na watu mimi nawapenda sana.
They were murdered.
Lakini kitu kimoja ambacho kinaniuzi, watu wasiokuwa na hatia wameuawa wengi sana.
It
Si kwamba wote ambao wameuawa ni watu ambao wamepata matatizo, wameleta matatizo. Wameuawa na wale waliokuwemo na wasiokuwemo.
was not to be accepted,
Hii sio kazi nzuri.
to be feared.
Hebu moja kwa moja tuwe uangalifu katika ulinzi wetu.
I've been everywhere. Well, I wandered for years, almost 2 decades. It seemed to me that nothing
Katika kipindi cha miongo miwili kumekuwa na serikali mbalimbali zinaendesha vitendo vibaya ambavyo mimi katika kipindi chote sikuweza kuviunga mkono.
was worth anything. There was an old woman who had
Wananchi wanapokuwa wanadai haki zao katika maeneo mbalimbali, ni bora kuwasikiliza, si kuwanyamazisha kwa mitutu ya bunduki, kwa mizinga kama ulivyofanya wewe katika kijiji cha Bayuni.
I go, and now I'm in
Kwa sasa